Ibadallah, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia habari, hadithi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba hakika Allah atasema siku ya Kiyama, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu duniani? Aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale ambao mapenzi yao yalikuwa ni kwa ajili yangu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alyawma udhilluhum fi dhilli, leo hii nitawafunika watu hao katika kimvuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakutokuwa na kimvuli chochote isipokuwa kimvuli changu. Ayuha nasu ibadallah. Wayaqulu aidan an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pia vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman, yoyote yule ambaye atapenda kwa ajili ya Allah na atachukia kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, kwa maana akajizuia kutoa mali katika sehemu za haramu au kusaidia mambo ya haramu, pia vile vile na akajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo imani yake imekamilika. Ayuha nasu ibadallah, alhubbu fillah walbughdhu fillah, kwa hakika fahamuni kwamba kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah min al-ibadati allati min a'zami al-ibadati allati ghafala anha kathirun minan nasi fi hadha az-zaman, hakika jambo hili ni katika ibada zilizokuwa adhim ambazo watu wengi wameghafilika nazo katika zama hizi. Kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah ni katika sababu za kufunikwa na kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ayuha al-ikhwatu fillah, ndugu katika iman, leo hii wengi wetu hatupendani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Tunapendana kwa ajili ya kabila zetu na rangi zetu. Tunapendana kwa kuwa huyu ni mtu wa mji wetu. Na Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Muislamu anatakiwa mapenzi yake yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana umpende ndugu yako Muislamu kwa sababu ya imani yake, na kwa sababu ya uchamungu wake, na kwa sababu ya tabia zake njema, na kwa sababu kwamba yeye sahibu sunna, ni mtu wa sunna, si mtu wa bid'a. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na haya ndiyo mapenzi ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Hatutakiwi kupendana kwa ajili ya rangi zetu, hatutakiwi mapenzi yetu yawe ni kwa ajili ya kabila zetu. Mapenzi yetu hayatakiwi kuwa kwa ajili ya maslahi. Lakini leo hii ndiyo msiba ulioko mkubwa. Utakuta mtu ana marafiki wengi kweli kweli, lakini si kwamba wanampenda kwa ajili ya Allah, ni kwa sababu kuna maslahi wanapata kwake. Wamempenda kwa ajili ya maslahi. Ndiyo maana watu hawathaminiani wakiwa hawana kitu, hata baina ya Waislamu. Leo hii Muislamu hamthamini mwenzake kwa kuwa ni maskini. Mtu anakosa mpaka marafiki kwa kuwa hana kitu, lakini wacha azipate, ashike vihela, Allah ambariki kwa pesa, ndiyo marafiki wanakuja sasa, kwa sababu mapenzi yetu hatupendani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo wakati sasa wa ndugu kujitambulisha, unijui mimi kamuulize mama yako, mimi sijui nina undugu na babu yako, sijui mimi ni nani yenu katika ukoo wenu. Kwa sababu gani? Yule mtu ashashika pesa, sasa ndiyo mapenzi yanarudi. Mapenzi yetu si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mapenzi ya aina hii hayatotufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah, kumpenda ndugu yako Muislamu kwa ajili ya dini yake, Na imani yake na tabia zake njema, na kwa kuwa kashikamana na sunna, haya ni mapenzi yenye kudumu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama mapenzi haya yatakuwa ni yenye kuendelea. Pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima rawa al-Imam Ahmad, katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad anil Bara ibn Azib anin Nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna awthaqa ura al-iman an tuhibba fillah wa tubghidha fillah. Hakika katika misingi iliyokuwa madhubuti ya imani, katika misingi mikubwa ya imani ni mtu awe ni mwenye kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa maana Waislamu, ikitokea umemchukia ndugu yako, basi isiwe ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Umchukie kwa sababu ya maasi anayoyafanya, hata kama ni ndugu yako wa damu. Ndivyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa. Umuonyeshe kwamba hufurahishwi na kile anachokifanya. Lakini leo hii wangapi wamekumbatiana ndugu yake kwa kuwa ni kabila yake au ni mwanae au ni ndugu yake kwa ukoo, hata kama anafanya maasi ya aina gani, kwa kuwa ni mtoto wake atamtetea na atamkumbatia, wala hatomuonyesha kama yeye anachukizwa na tabia zake. Haya ni makosa makubwa ayuha alikhwa, bali zimethibiti hadithi mbalimbali. Baadhi ya masahaba wametengana na familia zao na wakawachukia mpaka watoto wao. Inaelezwa kwamba katika hadithi iliyo maarufu, Ibn Umar radhiallahu anhu, mtoto wa Umar bin al-Khattab, siku moja alimwambia mwanaye, hakika Rasulullah Mtume sallallahu amesema tusiwazuie wanawake kwenda msikitini, tusiwazuie wanawake kwenda msikitini endapo watazingatia vigezo vya kisheria. Lakini mwanaye akasema, wallahi, kulingana na zama tunazoishi sasa hivi, kwa kuwa fitina zimekithiri, tutawazuia. Ibn Umar akamwambia mtoto wake, mimi nakwambia Mtume sallam akasema tusiwazuie, wewe unasema utawazuia? Na kueleza habari ya Mtume sallam, kisha wewe unazungumza maneno yako. Akamtukana mwanaye, akamlaani vikali na akamwambia sitokusemesha kuanzia leo. Kwa sababu gani? Mimi nakueleza hadithi, maneno ya Mtume sallam, na wewe unapinga hadithi ya Mtume kwa maneno yako. Hii inaonyesha namna gani waja wema walivyokuwa wakipendana kwa ajili ya Allah na wakichukiana kwa ajili ya Allah. Na ahlul ilmi wakataja wakasema ya kwamba basi Ibn Umar hakusema na mwanaye, hakuzungumza naye, lam yukallimhu hatta mat, hakumsemesha mpaka akafariki, mpaka anakufa hawasemi na mwanaye, na wote ni Waislamu. Kwa sababu gani? Anamuonyesha kwamba kachukizwa na kauli yake kwa ajili ya kupinga kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii tumewakumbatia watu wa bid'a, bali Muislamu hajulikani ye ni mtu wa bid'a, ni mtu wa sunna, anaishi aliyakuwa ni munafiki baina ya safu ya watu wa sunna, na hilo halifai ayuha alikhwa. Bali wanazuoni walikuwa wakiwatenga watu wa bid'a na wakazungumza maneno makali juu ya watu wa bid'a kwa sababu wana khalifu amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, katika hadithi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazozungumzia mapenzi haya, Mtume sallallahu siku moja aliwaambia masahaba wake, i'lamu anna lillahi ibadan laisu bianbiya wala shuhada, fahamuni kwamba katika ardhi hii Allah anao waja wake, ana waja wake katika hii ardhi, si manabii hao watu wala sio mashahidi. Hao watu ni watu wa kawaida, si kwamba ni manabii au ni mashahidi walikufa katika kuinusuru dini ya Allah. Hapana, ni waja wa kawaida. Akasema yaghbituhumul anbiya'u washuhada'u yawmal qiyamah, lakini siku hiyo ya kiyama manabii na mashahidi watatamani kuwa nafasi ya watu hao, watatamani ile nafasi watakayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yaghbituhum al-anbiya wa shuhada'u yawm al-qiyama bimakanihim min Allah ta'ala. Qalu ya rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallam, law akhbartana, law tukhbiruna, laiti ungetueleza ni watu wa aina gani hao, watu wa kawaida, lakini siku hiyo ya kiyama manabii pamoja na kuwa wao ndo wenye daraja za juu watatamani daraja walioipata watu hawa na fadhila kubwa walionayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba wakamwambia Mtume sallam, tueleze ni watu wa aina gani? Akasema hum qaumun tahabbu bi ruhillah ala ghairi arhamin bainahum wala amwalin yata'atawnaha. Akasema hao ni watu waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila nasabu baina yao, hawana undugu wowote wa kiukoo au wa kifamilia. Kilichofanya wao wapendane ni ile imani yao ya Uislamu na ule uchamungu wao na imani yao. Hii ndio iliyowafungamanisha, wala si kwa ajili ya mali kwamba labda wanafaana kwa maslahi ya kidunia. Hapana, urafiki wao si kwa ajili ya pesa, si kwa ajili ya mali. Mtume salama akasema, fa wallahi inna wujuhahum lanur, wallahi watu hao siku watakuwa na nuru katika nyuso zao, wa innahum ala nur, na watakuwa juu ya mimbari zenye mwangaza siku ya kiyama, watapewa daraja ya hali ya juu watu waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhafuna idha khafa an-nas, hawatopata hofu yoyote wakati watu watafikwa na hofu siku hiyo. Wala yahzanuna idha hazina an-nas, wala hawatahuzunika wakati ambao watu watahuzunika. Thumma qaraa hadhihi al-aya, kisha Mtume salama akasoma aya hii inayosema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Akasema Allah anasema, hakika mawali wa Allah, vipenzi wa Allah, hawatakuwa na hofu yoyote wala hawatohuzunika siku hiyo ya kiyama, wale ambao walikuwa ni wamemwamini Allah na wakawa wacha Mungu. Ayuha al-ikhwatu fillah, hadithi hizi zote Waislamu zinatuhimiza kwamba sisi tushikamane na msingi huu, msingi adhimu. Unatakiwa umpende ndugu yako Muislamu kwa ule Uislamu wake aliyokuwa nao, kwa ile imani yake na zile tabia zake njema, si kwa sababu yeye ni kabila yako au yeye ana rangi kama yako au yeye ana chochote kile katika mali. Hapana, mapenzi haya hayatotufaa ndugu katika imani. Mapenzi haya hayana faida yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu wa aina hii wenye kupendana ima kwa ajili ya mambo ya haramu, maana kuna mabesti kama kina Chapombe. Kina Chapombe wao wanapendana kwa sababu kijiwe chao ni kimoja, wanafanya maasi pamoja. Pia kuna marafiki wa aina hii, marafiki wanapendana kwa ajili ya mambo maovu kwa kuwa ni washirika wote. Urafiki huu hautokuwa na nafasi siku ya Kiyama, na watu watakimbiana na kila mmoja atamlaani mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku hiyo ya Kiyama, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku hiyo ya Kiyama marafiki watakuwa maadui ila isipokuwa wale wacha Mungu. Marafiki waliokuwa wakipendana hapa duniani hapa, waliokuwa na mapenzi ya kudanganyana, mapenzi ya kinafiki au kupendana kwa kuwa nyote mko katika maasi. Ndio nikasema wako marafiki wa aina hii, tena ndiyo wengi. Unaona watu wameshikana, wameshibana kweli kweli. Ukiangalia kipi kinachowaunganisha unakuta oh, kumbe wana mambo machafu wanayoyafanya. Hichi ndio kinachounganisha. Wanaendana katika zile tabia zao. Wahuni kwa wahuni watakuwa maadui siku hiyo ya Kiyama. Chapombe kwa chapombe watakuwa maadui siku hiyo ya Kiyama. Wasanii kwa wasanii, wacheza show kwa wacheza show, marafiki hao katika maasi ya watakuwa maadui siku hiyo, kila mmoja atamkimbia mwenzake. Ali radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa akiizungumzia aya hii Akasema marafiki waliokusudiwa hapa katika aya hii watakaokimbiana siku ya Kiyama na watakuwa maadui siku hiyo, japokuwa duniani walikuwa ni mabesti, ni marafiki. Akasema khalilani mu'minani wa khalilani kafirani, ni marafiki wa aina mbili, marafiki wawili waumini wamependana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya imani yao na kwa ajili ya sunna, na marafiki wawili ambao ni makafiri, ni waovu, wamependana kwa ajili ya uovu wao. Akasema Ali radhiallahu anhu, fa idha mata ahadul mu'minain, atakapokufa moja ya hawa marafiki wawili waumini akifa, wabushira biljanna, na akapewa bishara njema kwamba yeye ni mtu wa janna, ni mtu wa peponi. Dhakara khalilahu, wakati ule anamkumbuka ndugu yake aliyomwacha duniani, anamkumbuka rafiki yake mcha Mungu mwenzake waliokuwa wameshikamana kwa ajili ya Allah aliyemwacha duniani. Na athari hii ni sahihi na imetajwa na wanazuoni katika vitabu vya tafsiri za Qur'an kwamba mtu mwema, rafiki mwema anapokufa akaonyeshwa kwamba yeye ni mtu wa peponi, akapewa ishara za peponi, huwa anamkumbuka rafiki yake aliyemwacha hai duniani, na anasema wakati huo, Allahumma, ewa Allah, khalili, inna fulanan khalili kana ya'muruni bita'atika wa yanhani wa ta'ati rasulika wa yanhani 'ani sharri wa ya'muruni bil khair. Anasema ewe Allah, na hakika ndugu yangu fulani, rafiki yangu nilomwacha duniani ni mtu mwema, alikuwa akiniamrisha kutenda mambo mema na akinikataza kufanya mambo ya shari. Ewe Allah, nakuomba la tudillahu, usimpoteze, na kuomba naye rafiki yangu afe katika hali hii na aje ayapate haya niliyoyapata mimi. Angalia urafiki wa kupendana kwa ajili ya Allah, hata mpaka mtu anakufa kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema, rafiki yako anakufa huku akikukumbuka na akimuomba Allah, ya Rabbi, mjalie rafiki yangu niliyokuwa naye duniani ambaye bado yuko hai duniani, naye usimpoteze, afe katika imani, awe na hali kama yangu hii niliyokuwa nayo mbele yako ya Rabbi. Rafiki mwema huyu anamkumbuka ndugu yake mpaka katika kifo na anamuombea mazuri kwamba usimpoteze naye aje apate neema hii. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia nenda zako, idhhab, nenda zako, law alimta ma lahu indi, laiti ungejua niliyomwandalia huyo rafiki yako, la dhahikta kathiran wa bakaita qalilan, laiti ungejua niliyomwandalia ungelia, ungecheka, ungefurahi sana na ungelia kidogo. Kisha yule ndugu yake akija kufa, fayajma'u Allahu baina arwahihima, Allah atazikusanya roho zao. Yule rafiki yake wa pili akija kufa, watakutana roho zao wawili hawa zitakutana. Kisha kila mmoja wao ataambiwa msifu mwenzake, watatajana kwa mazuri, wakiambiana ni'ma sahib wa ni'ma al-akhi wa ni'ma al-khalili, neema iliyoje mimi kuwa na rafiki kama wewe. Roho zao zimekutanishwa sasa baada ya kifo, wote wakisifiana kwa mazuri, hawawi maadui. Sasa wanakuja marafiki wa pili ambao ni marafiki wamependana kwa ajili ya maasi, marafiki waliopendana kwa ajili ya maovu wanayoyafanya, marafiki makafiri. Basi wao akifa mmoja wao, wabushira binnari, na akapewa bishara ya kwenda motoni, kwa sababu mtu akitolewa roho tu, ayuha alikhwa, roho wakati inatoka tayari ushabainikiwa wewe mahala pako ni wapi na unaelekea wapi, unaonyeshwa kabisa. Ndiyo maana wakati ule mtu hataki kusikia lolote, macho yapo juu akiangalia roho yake inakwenda wapi. Kwa hivyo mtu muovu akifa na akapewa bishara mbaya kwamba yeye ni mtu wa motoni, dhakara khalilahu, naye pia huwa anamkumbuka yule rafiki yake wa duniani waliokuwa wakidanganyana naye, wakifanya naye maovu, waliokuwa wameshikana duniani.
Basi akimkumbuka, sikia sasa marafiki waovu dua wanayoombeana. Huwa anasema Allahumma, ewe Allah, hakika fulani ni rafiki yangu, kana ya'muruni bil ma'as, alikuwa akiniamrisha kufanya mambo machafu, wayanhani anil khair, na akinikataza kufanya mambo ya khairi, wayamuruni bil ma'siyah, na akiniamrisha maasi. Alafu kisha anasema Allahumma, ewe Allah, nakuomba la tahdihi, usimuongoze naye pia mpaka aje akipate hiki cha moto nilichokipata mimi. Marafiki waovu hao. Sasa jiandae, chunguza yule unayempenda ni mtu wa aina gani na atakufaa kwa kipi mbele ya Allah. Kuna wako marafiki ambao unawapenda lakini maslahi yao yanaishia hapa hapa duniani. Lakini angalia mtu unayempenda, je, atakufaa hata mbele ya Allah ukifa? Atakuombea dua nzuri? Hata siku ukifa atahudhuria jeneza lako? Mara ngapi tunaswalia watu misikitini, mtu amekufa, unaona watu kibao wamejaa nje, hawaingii kumswalia ndugu yao. Ukiwauliza nini, mwingine anakuambia mimi si msafi. Mwanaume anasema hivyo, mimi sio msafi bwana. Yaani kama vile wanawake wanavyosemaga mimi si msafi, siwezi kuswali, kwa kuwa wako kwenye ada zao. Na mwanaume anaweza kukuambia mimi si msafi kwa sasa bwana, siwezi kuswali. Ndo rafiki yako huyu. Umekufa, urafiki wenu umekatika, hajaingia hata msikitini kukuswalia, wala hata hiyo dua yenyewe haijui, wala hawezi kukuombea kwa chochote. Na ndo unaweza kuta labda wamejazana katika jeneza. Mara ngapi anakufa msanii, anasindikizwa na makundi makubwa makubwa ya watu, lakini angalia wale wanaomsindikiza ni vipenzi wake katika yale maasi. Alafu watu wanasema yule bwana ana daraja ya juu, umeona alivyozikwa na watu wengi. Lakini ni watu gani waliofuata jeneza lake? Je, ni watu wacha Mungu? Kumbe ni wale wale marafiki wenzake waovu ndio wale wale wameenda kujazana katika msiba wake. Kwa hivyo jichunguze kwa makini, ni nani unayempenda, atakufaa na nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusithamini maslahi ya kidunia, ni ya muda tu, ayuha alikhwa. Basi atakapomkumbuka hivyo atamuombea dua mbaya kwamba ya Rabbi, usimuongoze mpaka na yeye afe katika hali mbaya kama nilivyokufa mimi. Rafiki huyo. Kisha wakifa nao roho zao zitakutanishwa, Allah atazikutanisha, kisha wataambiwa watajane, wasifiane, kila mmoja atasema bi'sal akhi wa bi'sal khalili wa bi'sas sahib, wewe ni rafiki mbaya sana. Wataanza kulaaniana wakitukanana, kila mmoja anamlaani mwenzake. Ndiyo maana Allah akasema kwamba al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki vipenzi siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao isipokuwa wale wacha Mungu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kupendana kwetu na kuchukiana kwetu kuwe ni kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Rawa al-Imam Malik fi al-Muwatta min hadithi al-Athar. Imam Malik ayuha al-ikhwa amepokea athari iliyo sahihi katika kitabu chake Al-Muwatta bisnadin sahih, kwa sanadi iliyo sahihi. Anasema Abu Idris Al-Khawlani rahimahullah, huyu ni mwanazuoni katika tabi'in, anasema dakhaltu masjida Dimashqa, niliingia katika msikiti wa Dimashqi katika Sham. Nilipoingia pale msikitini, faidha bifata wa haulahu wa faidha an-nasu haulahu, mara nikamuona kijana barraqu thanaya, kijana ambaye anatabasamu muda wote katika uso wake, uso wake unabashasha wakati wote. Faidha ikhtalafa an-nas asnaduhu ilayhi, mara watu wakitofautiana katika msikiti ule, basi wanamuuliza yule kijana maswala ya dini, kisha yule kijana anawapa maelekezo.
Watu wakitofautiana masuala ya dini wanamuuliza yule kijana, kijana anawapa maelezo na wanafuata rai yake yale maelekezo anayowapa. Basi Mtume huyu Abu Idris Al-Khawlani akawauliza watu wale, man hadha, huyu ni nani? Wakasema hadha Muadh bin Jabal, huyu ni Muadh bin Jabal, ndiye anayefundisha watu hapa wakitofautiana, anawapa fatwa za kisheria. Basi bwana yule akasema, falamma kana min alghad, ilipofika kesho yake, hajjartu fawajadtuhu qad sabaqani bitahjir, ilipofika kesho nilikwenda mapema kabla ya swala msikitini, nikamkuta kijana yule Muadhi amefika mapema kabla yangu, amewahi. Wawajadtuhu yusalli, nikamkuta akiwa anaswali. Falamma qada salatahu fantadhartuhu, falamma qada salatahu, nikamngojea alipomaliza kuswali, nikamwendea nikamuuliza, nikamwambia kwamba fawallahi inni la uhibbuka fillah, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya chochote. Muadh bin Jabal akamwambia, Allah, je, ni kweli wanipenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia Allah, akaapa akasema kwamba nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Muadh bin Jabal akamuuliza hivyo mara tatu, kisha akamvuta karibu, anataka kuhakikisha ni kweli anampenda kwa ajili ya Allah au ni mapenzi ya kinafiki, kupendana ile kinafiki. Leo na ndiyo mapenzi tulionayo sisi leo Waislamu wengi, asilimia kubwa. Mtu hana mapenzi ya dhati katika moyo wake kwa ajili ya ndugu yake Muislamu, labda ikitokea ni katika kabila yake au ni katika ndugu zake kwa nasabu ana ukoo naye, hapo kweli kutakuwa na mapenzi ya kweli, au wanaendana kwa maslahi, hapo kweli kutakuwa na mapenzi ya kweli. Lakini hivi hivi ampende tu kwa uchamungu wake na dini yake ya Uislamu ni ngumu leo hii, ila wachache, ila man rahima Allah. Kwa hivyo akamwambia, basi abshir, ikiwa ni kweli wanipenda kwa ajili ya Allah, nakupa bishara njema ya kwamba Mtume salama ameeleza, nilimsikia akisema kwamba wajabat mahabbati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, kwa hakika wamepata mapenzi yangu wale wanaopendana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiya, na wale wenye kukaa vikao kwa ajili yangu, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, walmutazawirina fiya, na wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu. Kisha akasema walmutabadhilina fiya, na wale wenye kujitolea kwa ajili yangu, kujitolea sadaka au mali kwa ajili ya Uislamu. Ayuha al-ikhwatu fillah, hii ndiyo mada ambayo nimeamua leo hii tukumbushane. Alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na mtu achukie jambo au mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni msingi madhubuti ambao watu wengi wameuhama leo hii, na msingi huu hauzungumzwi. Watu wanazungumza kukumbatiana tu, sote bwana, unajua Mungu ni yule yule bwana, unajua Mungu ni yule yule, dini ile ile tu, hakuna tatizo lolote, si wote ni wanadamu bwana. Hapana, kuna alwalau walbarau, kuna kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mumtahina, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha'u abada. Allah anasema chukueni mfano mzuri kwa Ibrahim alayhi salam na wale aliokuwa nao pale aliposema kutangaza tauhidi kwamba mimi niko mbali na washirikina pamoja na dini yao, na wale wote walioamini wakasema hivyo kwamba tuko mbali na washirikina na dini yao. Hii ni alwalau walbarau, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Hii ndio inaitwa alwalau walbarau. Msingi huu min a'dham usuli tauhidi, ni katika misingi mikubwa ya tauhidi.
Aslun min usuli tauhid, ni msingi mkubwa katika misingi ya tauhidi ambayo inatakiwa kuzungumzwa mara kwa mara, kwa sababu watu wamechanganya mambo kwa kutozingatia msingi huu ambao ni msingi wa tauhid. Wallahu a'lam. Allahumma jmaa'.